Mtazamaji, serikali za Kenya na Somalia pamoja na shirika la Umoja wa Mataifa linalosimamia wakimbizi ulimwenguni UNHCR wameweka saini mkataba wa kuwarejesha wakimbizi wa asili ya Kisomali nchini Somalia. Ingawa mkataba huo hautekelezwi shughuli ya kuwarejesha nchini Somalia mara moja, Naibu Rais William Ruto amesema kuwa utasaidia pakubwa kuimarisha uchumi wa taifa hilo sawia na hali ya usalama.
Hii leo serikali ya Kenya, ile ya Somalia kwa ushirikiano na shirika la Umoja wa Mataifa linalosimamia wakimbizi ulimwenguni UNHCR wametia saini mkataba utakaoidhinisha wakimbizi kutoka nchi ya Somalia kurejeshwa makwao kwa hiari. Hii ni baada ya pendekezo hilo kutolewa na bunge. Kamati ya bunge kuhusu usalama ilipendekeza kuwa kambi za wakimbizi zilizomo humo nchini zinatishia usalama wa nchi, hasa kufuatia ongezeko la wapiganaji wa kundi la kigaidi la Al-Shabaab kuingia humo nchini kupitia kambi hizo za wakimbizi.
This is the culmination of tireless and concerted efforts to stabilize Somalia, and this ceremony therefore testifies to the improved political, socio-economic and security situation in Somalia.
The government and people of Somalia recognize the huge financial burden that has been borne by Kenya, the Kenyan people, in hosting the Somali refugees for the last 22 years.
Kulingana na mkataba huo, kamati maalum itakayosimamia kuwahamisha wakimbizi wa Kisomali itaundwa kuhakikisha kuwa zoezi hilo linafaulu bila kukiuka haki zao za kibinadamu.
Kenya needs a very strong, a very stable, a very secure neighbor. It needs a neighbor that it can also work with to develop and grow this region.
Haya yanajiri siku chache tu baada ya shirika la chakula duniani WFP kutangaza kuwa kuanzia mwezi huu wa Novemba, shirika hilo litalazimika kupunguza kiwango cha chakula ambacho kinatolewa kwa wakimbizi zaidi ya nusu milioni wanaoishi katika kambi za wakimbizi za Dadaab na Kakuma.
Kenya now hosts about 600,000 refugees. Kenya has taken on this responsibility with courage and generosity.
Tangu Kenya kuimarisha vita dhidi ya Al-Shabaab nchini Somalia mwaka 2011, mashambulizi kadhaa yamekuwa yakitekelezwa humu nchini na wanamgambo hao kwa kisingizio kuwa ni vita vya kidini. Mohamed Mahmud, KTN Leo Jumapili.
Naibu wa Rais William Ruto amelitaka bunge na idara ya mahakama kufanya kazi kwa pamoja kwa lengo la kuwahudumia Wakenya na kuacha kujihusisha katika malumbano na vita baridi visivyokuwa na msingi wowote. Ruto alisema kuwa ni jukumu la idara ya mahakama, bunge na mamlaka makuu kufanya kazi kwa pamoja, akiongeza kuwa Wakenya wana matarajio makuu katika utendakazi wao. Ruto aliyasema haya katika ibada ya Jumapili iliyofanyika hii leo katika kanisa la PCEA Nkoroi huko Rongai katika kaunti ya Kajiado.
Wale walio mahakamani, wale walio bunge, wale walio katika serikali, hakuna ambaye amechaguliwa kwa bahati mbaya ama kwa makosa. Sisi wote tumechaguliwa kwa mapenzi ya Mungu. Ni jukumu letu tushirikiane ili kuwatumikia wananchi wa Kenya kwa pamoja. Hakuna serikali tatu ama nne. Bunge linatumikia wananchi wa Kenya, mahakama zinatumikia wananchi wa Kenya, serikali kuu inatumikia wananchi wa Kenya. Serikali ya Kenya ni moja, hakuna mbili tatu, na sisi wote inafaa tuungane ili tuhakikishe ya kwamba Kenya hii inapiga hatua ya kwenda mbele.
Katika taarifa ya mzozo unaendelea kati ya magavana na maseneta, kamati ya seneti inahusiana na masuala ya ugatuzi sasa imewalaumu magavana kwa kupoteza muda mwingi wakitaka kutambuliwa kupitia kwa bendera na nyadhifa badala ya kutafuta mbinu za kuendeleza kaunti zao. Mwenyekiti wa kamati hiyo Kipchumba Murkomen anawataka magavana kuiga mfano wa gavana wa Machakos Alfred Mutua ambaye ameyapa maendeleo ya kaunti kipaumbele.
Sisi tulichaguliwa tukaitwa na Transition Authority na Attorney General ya Kenya mwenyewe akasema fly the flag. Transition Authority akasema governors mnaitwa His Excellency.
That bill will continue, mpende Msipende.
Ni mswada ambao umeibua hisia tofauti kati ya magavana na maseneta. Mswada ulioandaliwa na seneta wa Kakamega Boni Khalwale. Mswada huu unapendekeza magavana wasitambulishwe kwa jina la taadhima la His Excellency na pia matumizi ya nembo mbalimbali za kitaifa, pamoja na kupendekeza magavana waruhusiwe kuwa na bendera katika magari yao, ila tu wasitumie bendera hizo wakiwa kwenye magari yao katika kaunti zao pekee.
Na kuna
Katika hafla ya kuchangisha fedha katika shule ya Kapkesum, kaunti ya Elgeyo Marakwet, gavana seneta kaunti hiyo walitofautiana katika suala nzima.
mara sijui hawataki governors waitwe His Excellency. Hata sisi tuliwaambia hiyo majina, kama mta exchange na mshahara na mtupatie sisi, hatuwezi kataa.
Kuna magavana wakifika, the whole place inatetemeka, unashangaa shida iko wapi? Yeah? Kuna magavana wanataka watu waite yeye His Excellency mara 10 kabla hujamaliza speech, na asipoitwa His Excellency mara 10 anaona thermometer ya loyal meter iko chini.
Vilevile mswada huu unapendekeza jina la His Excellency litumiwe kuwatambulisha rais na naibu wake pekee na wala lisitumiwe na maafisa wengine wakiwemo magavana, na atakayetumia jina ambalo hafai kutumia atalipa faini ya shilingi 100,000 au kufungwa jela mwaka moja. Mwingilio wa mamlaka kati ya vitengo mbalimbali vya serikali unatajwa kama baadhi ya changamoto katika kuimarisha ugatuzi, huku mwafaka wa haraka ukitakikana. Hussein Mohamed, KTN Leo, Jumapili.
Kwa mara ya kwanza baada ya miezi miwili, Joshua Arap Sang amerejea humu nchini baada ya mahakama ya ICC kupumzika kwa siku 10 kabla ya kuendelea na vikao vyake. Sang alihudhuria maombi ya Jumapili katika kanisa la IIC Milimani pamoja na familia yake. Saida Swaleh na taarifa hiyo.
Baada ya ombi la Sang la kutaka kuhudhuria hafla ya kuhitimu kwa mwanawe kukataliwa na mahakama ya ICC wiki jana, hapo jana hatimaye Sang alipata fursa ya kurudi nyumbani. Hii ikiwa ni mara ya kwanza baada ya miezi miwili ya kusikizwa kwa kesi hiyo mfululizo huko The Hague. Na kama njia moja ya kutoa shukrani, Sang hii leo alihudhuria ibada katika kanisa la Africa Inland Church Milimani pamoja na familia yake.
We have this short break. We are going back on 21st to still handle some witnesses up to around 29 or before the end of this month. It's not an easy thing going and coming back, traveling all those hours and traveling, but
Sang amesema kuwa ana imani kuwa maombi yake yataitikiwa, kwani hana hatia yoyote kuhusiana na mashtaka yanayomkabili katika mahakama za ICC.
most of the witnesses even are denying things that they had said earlier. And I would just count that as prayers, because it's not normal for somebody who had said lies against you coming to say, really, those were lies.
Katika majuma yaliyopita kumekuwa na mjadala wa uwezekano wa kesi hizo kuahirishwa.
This issue of deferral, really, I know for them, yes, they really need it because they have to try to offer leadership in this country. There are some old months old in their leadership. They need good time now to run this country. I understand they need that deferral for them to do that. But for me, my preference is to continue, end this thing as soon as possible.
Vikao vya kesi hiyo dhidi ya Sang na Ruto vilitarajiwa kwenda mapumzikoni Novemba mosi, na badala yake tarehe ilibadilishwa hadi 8, na sasa vikao vimesitishwa kwa muda hadi tarehe 21 Novemba vitakapoanza tena kwa kuwasikiza mashahidi wengine wawili kabla ya kupumzika tena kwa likizo ya Krismasi. Saida Swaleh, KTN Leo Jumapili.
Na mtazamaji, katika siku za hivi karibuni taarifa za watoto kubakwa zimekuwa zikigonga vichwa vya habari humu nchini na kutushangaza. Je, ni masuala gani ambayo yamekuwa yakiendelea na kulaumiwa ni nani? Taarifa tumezipokea zinaarifu kwamba baadhi ya maafisa wa usalama wanashirikiana na wahalifu hao ama wahusika wa ubakaji na vile vile machifu kuhakikisha kwamba ushahidi unabadilishwa au hata hatua kutochukuliwa dhidi ya wahusika. Robert Wanyonyi na taarifa hiyo.
Kutoka kaunti ya Wajir hadi Busia na Bungoma, taarifa hizi ndizo zimekuwa zikigonga vichwa vya habari. Taarifa za wasichana wadogo kudhulumiwa kimapenzi na wabakaji, udhalimu unaotekelezwa na jamaa walio karibu na familia hizi, huku maafisa wa polisi na machifu wa maeneo haya wakichangia kwa kuongezeka kwa visa hivi kwa kutochukua hatua za kuzuia vitendo hivi vya kinyama kuendelea.
Vile tulifika, maofisa wakaanza kuitana itana na hao wazazi wa watoto. Sasa mmoja naye akaambia msichana, bila wewe uko na makosa, hata wewe chukua kibuyu uende usafishe room ya Sub-chifu na vijana naye akaendelea kufyeka.
Compromise has been a major hindrance where you get sometimes you even take a story to court and then the victim disappears.
There are few police stations that have a department for gender and children. So there's a lot of case in that giving priority to a case of defilement, it's kind of, they're not yet that committed to such cases.
Kisa cha hivi punde ni cha msichana Elizabeth aliyebakwa na kundi la vijana 6 ambao baada ya kutekeleza unyama huo walimtupa kwenye shimo la kima cha futi 20 kwa nia ya kumuua, jambo lililomuacha na majeraha katika uti wake wa mgongo, na wahusika wa tukio hili kupewa adhabu ya kufyeka nyasi na kuachiliwa huru na maafisa wale wale wa polisi waliotarajiwa kuwachukulia washukiwa hatua za kisheria.
Who says assault shouldn't be taken to court? Who says people who assault children should be made to slash and left to go free?
Tukielekea Wajir, hali ni hiyo. Kutana na mtoto huyu wa miaka 6, tutampa jina la Amina, aliyebakwa na jirani mwenye umri wa miaka 25, ikiwa ni baadhi tu ya visa vingi ambavyo vimekumba maeneo mengi nchini. Na shutuma ni zile zile kuwa kitengo cha polisi ndicho kinachotumika kuwagandamiza wasichana na akina mama waliopitia tendo la kubakwa, na baadhi ya wazazi wakitumia fursa hiyo kujinufaisha kifedha.
Like you have a defilement case in court and you see the perpetrator selling their land back here, it is always an acquittal.
Ni matukio kama haya ambayo yamekuwa yakiwakosesha wengi usingizi na kuwatia hofu, kwani iwapo wale wanaotazamiwa kutoa ulinzi dhidi ya ubakaji ndio wapo mstari wa mbele kuendeleza unyama huu, je, waathiriwa waegemee wapi? Nikiripotia KTN leo kutoka kaunti ya Busia, mimi ni Robert Wanyonyi.
Naam, taarifa ya kusikitisha hiyo. Rais mstaafu Daniel Arap Moi amewasihi Wakenya kuwa wakakamavu katika utendakazi wao ndiposa waweze kuboresha maisha yao kwa ujumla. Akizungumza mapema hii leo wakati wa ibada ya kanisa ya kuombea watahiniwa wa darasa la 8 katika uwanja wa chuo kikuu cha Kabarak, Moi ameelezea kuwa idadi ya Wakenya inazidi kuongezeka kila uchao, akitaja mwaka huu kuwa kuna zaidi ya watahiniwa 800,000 wa mtihani wa KCPE ambao wote wanatarajiwa kujiunga na shule za upili pindi watakapokamilisha mtihani wao. Mzee Moi amewatakia kila laheri watahiniwa wote wa mtihani wa darasa la 8.
The country is growing, increasing in population. Things are not static. They are not, we don't remain 7 million as we were in 1963. We are 40, but possibly 43 now. In near future, Kenya will have 80 million. How will 80 million people be fed? And therefore, what I want to advise you, do what you can to improve quality of life within the community in which you live.
Naam, mtazamaji, kuna wimbo maarufu wa Kiswahili unasema wamuonaje jamani, wamuonaje mtoto. Na mzungumzaji mwingine ni Bi Balozi Oria Rogo Manduli. Tunamjua sana kwa kilemba chake na magauni yake ya Kiafrika yenye kuvutia kweli kweli. Mwenzangu basi Ken Kamau ndiye alimwangazia katika sehemu yetu ya Mtoka Mbali.
Juma hili tunakutana na mtoka mbali Orie Rogo Manduli, lakini jina hilo ni kichanganya ndimi kwa jamaa huyu.
Orie Mandogo, Mama, Orie Mandugu, what is it?
Sema Orie Rogo Manduli.
And Orie Rogo Manduli.
Ehe, ulikuwa wasema nini?
If there is anybody to criticize COTU, to criticize labor leadership in this country, Orie Rogo Manduli is not one of those people. She is the least qualified to talk of that.
At the NGO Council, we are saying, actually, shape and shut up.
Alipoachana na Atwoli akaamua kushika doria.
Peaceful honorable delegates who come to do a job, you come to kanyaga them with farasi. Thank you. They're on instructions. Nilizaa nyinyi tu mnifanyie maneno kama hii madharau.
Na kwenye siasa Orie Rogo Manduli ni mama yao.
Na Kenya! Me, I'm a powerful lady. I'm a powerful lady with a powerful voice. Ikisema na Kenya nataka hii roof itoke, tutafanya repair baadaye, pesa iko.
Vilevile katika fani ya ulimbwende hakuna kama yeye. Halafu baada ya kujipodoa safi kabisa, Mama Manduli, tupe kibwagizo cha wiki.
I'm standing here as an unbwogable woman, a woman you can't bribe, a woman you can't frighten, a woman you can't deflect, a woman you can't play games. I am total, total woman in a total constituency with total need. This is Orie Rogo Manduli.
Akili kichwani. Ken Kamau, tumetoka mbali. KTN Wikendi.
Ndambibie Rogo Manduli, Toto Luma ukipenda. Ni makala yetu inakujia kila siku ya Jumapili maarufu Mtoka Mbali. Kwenye taarifa nyingine za kuvunja moyo, watu watatu wamefariki baada ya kuhusika katika ajali ya barabarani katika barabara ya Eldoret kuelekea Nakuru. Watatu hao walifariki baada ya basi walimokuwa wakisafiria kutoka Nairobi kuelekea Kitale kugongwa na lori lililokuwa likitoka Kitale kuelekea Nairobi. Kulingana na walioshuhudia, hali mbaya ya barabara huenda ilichangia katika ajali hiyo kutokea. Gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago amewataka madereva wanaotumia barabara hiyo kuwa waangalifu zaidi ili kuepuka ajali. Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji katika sehemu yetu ya kila Jumapili ya Kenya Halisi, tukiwaangazia Wakenya walio maarufu na wanaofanya mambo mazuri hapa nchini. Basi ninayezungumzia naye hii leo si mwingine ni mwanasarakasi maarufu kutoka Mombasa, amevuma sana, si mwingine Abdalla Moi. Karibu katika studio zetu.
Naam. Asante sana.
Bado tukiita Abdalla Moi, Abdalla Mwai.
Nimekaribia. Naam, kama alivyosema wahenga, atakayemwoa mama ndiye baba.
Aha.
Niliwahi niliitwa Abdalla Moi, niliitwa Abdalla Kenyatta.
Naam.
Nikaitwa Abdalla Moi, nikaitwa Abdalla Mwai.
Aha. Aha.
Sasa naitwa Abdalla Uhuruto.
Oh.
Yani atakayemwoa mama ndiye baba.
Aswa Abdalla Kenyatta huyu.
Naam, Abdalla Uhuruto.
Tuanze Abdalla Kenyatta kwanza.
Yani Kenyatta, Abdalla Kenyatta. Wakati ule nikiitwa Abdalla Kenyatta,
Naam, alipokwenda kwenye ile function ya Mzee Balo ilikuwaje?
naam, unajua those days ilikuwa wakati ule ilikuwa hakuna ile piano ya hivi.
Naam. Aha.
Ilikuwa ni zile za kupuliza kujaza upepo.
Naam.
Sasa na unajua Kenyatta alikuwa akipenda kuvaa pete.
Naam.
Sasa ikawa bale waimba ile ewe pete pete kama hiyo kupata ni taabu.
Aha.
Okay, sasa Kenyatta akaangalia yake akaangalia, basi nyimbo ikaimbwa mpaka ikamalizika.
Aha.
Kumalizika sasa ikabidi Kenyatta atoe shukurani.
Naam. Aha.
Sasa akasimama akasema, yangu ni kuwaregesheni, asanteni sana kwa ngoma na nyimbo mlizotunga wenyewe, na pia Bwana Mbaro, kama umepoteza pete hiyo itapatikana State House hii.
Aha.
Bwana BC mtafutie Mbaro pete yake. Basi PC kiuno kilimuuma kwa kuinama tu, atafuta pete.
Atafuta pete. Ilipatikana kisha.
Mwisho na hiyo Mbaro, na hiyo pete ilikuwa ni aina gani? Ambaye ilikuwa nyimbo kiimba tu. Ndio kaona na ndio maana.
Naam, haya Abdalla Kenyatta akaingia Abdalla Moi miaka 90.
Naam. Akaingia Abdalla Moi. Naam, na wakati wa Moi mimi nilikuwa nampenda kitu kimoja.
Aha. Naam.
Ilikuwa mawaziri wa Moi wako physically.
Naam. Aha.
Maana kiweza kusema sababu my people of Kenya, mambo kama wapi leti? Yes sir, yes sir. Mambo kama haya hapana. Nizo kana sisi na kifanya hivi geti geti. Basi mabuya muuma ile bwana tena wakaa. Yani ilikuwa na maana hata saa nyingine nafikiri aimba kwaya.
Naam.
Kama leo nafikiri tumemwona akisema my fellow government.
Aha. Aha.
Sasa utaona waimba, lakini kumbe alikuwa waambia yani someni mupate elimu.
Yazungumza. Aha. Na palipokuwa na mmomonyoko wa udongo.
Ndio Naam, unajua aliwahi kuulizwa kule na wananchi kwamba definitely Mr.
Naam.
Rais mstaafu ni kwamba wengi wanalia kwamba hali ya uchumi uliharibu uchumi nchini Kenya.
Aha.
So, mambo kama haya kwani Moi peke yake na mali kwa uchumi?
Naam.
Kama uchumi mbaya enda nako macho. Let the people decide.
Lakini mbali na hayo kwamba hali ya barabara, there's a lot of potholes, yani na mashimo mengi. So what do you think about that? Na wakati wako rais mstaafu, mambo kama haya ni mizima mara kwa mara, mali iko simo, unapanda miti, unapanda miti, kusudi kuzuia mmomonyoko wa udongo. Sasa gari zapita wapi? True story, and I was there at that time.
Aha. Alafu kuna mtangazaji maarufu Mambo Mbotela.
Naam, Leonard Mambo Mbotela. Na nakumbuka hata aliwahi kuniita kutaka kunifunga because sababu manake at that time, true story, and I was there, yeye alikuwa airport at that time, yeye alikuwa ni presidentially upande wa radio.
Ehe. Naam. Aha, sababu. Aha. Aha. Naam.
Sasa ikawa rais mstaafu amesafiri kwenda Germany.
Naam.
Baada ya kwenda Germany kwa muda wa wiki moja, sasa alikuwa airport, rais waingia.
Naam. Aha.
Basi katika ile kutangaza sema, asante sana kweli, barabara kabisa, ni baba wa taifa mtukufu rais na wasili, naona jidege ndilo hilo linapaa paa pale linatua.
Aha.
Ndege ikashuka pale.
Aha.
Mtukufu rais ndio huyo ametoka baada ya ziara wiki moja nchini Berlin, Ujerumani. Ikiwa mtukufu rais amevalia shati lile lile, suruali ile ile, mpaka jambo, kwani mzee haogi? Samahani, samahani. Na ndio mpaka leo akaondoka pale. Na true story, and I was there at that time.
Mwaka 2013 Abdalla Moi Ruto.
Mwaka 2013 hapo. Ruto, mwaka 2013 Abdalla Moi Ruto.
Naam. Naam.
Lakini those days ilikuwa na kama hivi majuzi kabla nije hapa studio niliwahi kutembea sehemu za hapa Nairobi, kuna mtaa kama SD hivi.
Naam. Aha. Aha.
Na unajua maduka ya Uswahilini, mitaa ya Uswahilini, utakuta mwenye duka yuko pale, bibi yake yuko nyuma pale na watoto.
Naam. Aha. Naam. Aha. Naam.
Sasa akaenda jamaa moja pale kununua maziwa.
Aha.
Kumbe ile jamaa ni bubu. True story, and I was there.
Mhm.
Sasa kutoa pesa, jana hiyo kutoa pesa.
Naam.
Baba baba nini? Baba. Yule mbele gani bwana, mke wangu kwa hapa sasa maneno gani unasema ya mambo gani unasema? Baba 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 baba. Abdalla sema naye kabla huyu jamaa nkuja kumbe ataka maziwa.
Aha.
Basi yule bwana akatoa maziwa akamwambia hapa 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 hapa. Akamwambia mpe glasi.
Naam.
Akapaa glasi akatulia akunywa mara aka hapa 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 nini?
Naam.
Hapa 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 nini?
Aha.
Ataka pesa zake.
Aha.
Nini bwana, sio mwenye duka hajafahamu, mimi naangalia tu. Hapa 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 hapa.
Naam. Aha.
Muuliza nini? Hapa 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 hapa. Yani ya maziwa.
Naam. Ah.
Hapa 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 hapa. Yani yankatika. Maziwa yankatika. Sasa ile hapa hapa yule anashtuka namna gani? Agusa kiuno hapa, agusa hapa kiuno. Kumbe maziwa yankatika. Sasa huwezi kumwambia hivi. Maana yake utaona kama wewe wamuua. True story, and it was there at that time.
Abdalla Moi, miaka mingi, hebu nikuulize siri.
Yeah.
Unajua miaka mingi hiyo bado kila ukicho unazidi kuimarika na kuwa mcheshi. Wengine waje akipotea siri ya kuimarika kwa original namna hiyo ni nini?
Naam, oh, yeah.
Naam.
Na kweli pia kuna wengine ambapo hujiita Abdalla Moi ama akafanya function kudai ni Abdalla Moi, lakini urongo.
Naam. Aha.
Mara nyingi ni kwamba hawa hawataki kutumia talent, kipawa.
Aha. Aha. Aha.
Ushaona, tumia kipawa chako na tumia ile, just use your own idea, lakini mara nyingi huwa hawataki.
Naam. Naam. Aha.
Na ajabu ni kwamba hata kwa jamaa moja juzi ananiuliza, ananiambia kwa nini hawa KTN taarifa habari ya saa 1 huwa ni Mwanaisha, Darweshi, sijui Swalehe, Kapombe, mbona haikui Jackson, mbona haikui Jackson ama Oluoch?
Naam. Aha. Naam. Aha. Naam. Kapombe, naam. Zubeda, Manzu.
Sasa Oluoch akija anasema ile nasemaje, lipi lisikitisalo, lipi likusikitikishalo, hataweza kusema pale.
Akuwajibu nini? Ah.
Na nikamwambia ni wajibu wao kwamba akasema kile Kiswahili fasaha, lugha na yenyewe.
Lugha ina wenyewe.
That's why ndio naambia lugha na yenyewe.
Aha.
Kama aliyomwambia mtu, sijambo sijui wewe, alhamdulillah, ambia hata mimi sijui wewe, nasalimia tu, kumbe ile sijambo sijui wewe ni ile
Mm. Ah. Naam, kwa vijana wapatie ushauri mjini Mombasa, wengi wameathiriwa na madawa ya kulevya.
kama ya kabisa.
Wape ushauri wasipotee, maana wafikiria kule watapata kuendelea.
In fact,
Athari na vipi watakana wafanye ili angalau wasiingie katika uraibu huo.
kwa kweli nimejaribu na tunajaribu, ni kwamba problem iliyoko Mombasa ni kwamba kuna nyimbo, nafikiri hata zamani nilipokuwa mdogo ilikuwa kiimbo asimamae ategwe aketie afinywe.
Naam. Naam. Mhm. Naam.
Sasa hii nafikiri bado hiyo wanayo, lakini definitely ni kwamba ama ukweli wa mambo ni kwamba hatuna mtu wa kuwasimamia vijana.
Aha. Naam. Vijana. Aha.
Najaribu pia, najaribu. Kuna mwenzangu mmoja, kijana mmoja anaitwa na
Hamna neno. Mnajaribu kushirikiana kufanya.
kushirikiana, anaitwa CJ, lakini anajaribu kuchukua vijana lakini nashangaa kwamba akichukua vijana Mombasa anajaribu kuweka pamoja na Hawa Nairobi kina Eric Omondi kina nani, lakini pia tunataka tuwe na chama chetu at least group for Mombasa, kutoka Mombasa tumekuja Nairobi to perform.
Naam. Mhm. Naam. Naam. Ehe. Naam. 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 Abdalla Moi, shukran sana unatoka Mombasa mpaka ukuja kutupambia studio zetu.
Naam. Salama. Naam, na nilikuwa nje na ndege lakini nimekosa ndege, nimepata kurabu, ndio nimekuja na kurabu.
Inshallah wakati ujao utakuletea ndege ya Sokurabu.
Hapana, nimekuja na kurabu ninakosa ndege, wajua hapo kulikuwa kumejaa na nini.
Sasa mtazamaji, machozi yalitoka hapa studioni.
Naam, ndio ndio haya watu. Ndio haya.
Niko naye msanii mwanasarakasi kutoka mjini Mombasa, amesifika sana eh? Miaka mingi tumejuana na ameweza kupamba shughuli mbalimbali mkoani Pwani. Abdalla Moi, natumai vile vile ameweza kufurahisha kidogo na kufanya weekend yako kuwa bomba. Usiende mbali, narudi na taarifa za spoti. Endelea kuwa nasi. Na mtazamaji, basi hadi kufika hapo nakamilisha taarifa za KTN Leo Wikendi. Asante sana kwa nami hapo jana na leo, na kusihi tu usikose kujiunga nami tena weekend ijayo Jumamosi na Jumapili kwenye taarifa za KTN Leo Wikendi. Na kama ilivyo desturi yetu, mambo yetu babu kubwa, burudani, taarifa na mambo ambayo yanakuhusu wewe na mimi. Hayo yote basi, kwa niaba ya wenzangu wote, shukran na kutakia wiki njema kuanzia kesho. Mimi ni Isha Chidzuga, kwa heri.